Baada ya kupita siku moja tangu kuzikwa kwa aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa kule nyumbani kwao Monduli, mijadala bado ilikuwa haijaisha katika mitandao ya kijamii hapa nchini. Watu mbalimbali bado wameendelea kuweza kusema maneno mbalimbali kuhusiana na Edward Lowassa. Miongoni mwa watu ambao wameibua mjadala kupitia mitandao ya kijamii ni pamoja na mbunge wa zamani wa jimbo la Arusha mjini na mwanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Godbless Lema. Yeye kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii aliweza kuandika baadhi ya maneno ambayo ameandika ikiwa ni siku moja tu imepita tangu kuzikwa kwa Edward Ngoyai Lowassa. Jana Jumapili, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Godbless Lema aliposti picha ambayo amepiga na hayati Lowassa, kisha akaandika maneno yanayosomeka kuwa "Waliotuambia wewe ni fisadi jana walikuwepo msibani, viti vya mbele kabisa, wakilia na kusoma matamko mazuri, lakini waliokupokea na kukuelewa na kukupa heshima ya kuwa mgombea urais wamepata shida sana ya kupata nafasi ya kukuaga vizuri. Sasa ninajua ni kwa nini Ulaya familia wanatoa kadi za mazishi. Kama usingelijiunga na Chadema jana, wangehitimisha safari yako hapa duniani ukiwa na historia chafu mbaya sana. Familia inapaswa kuheshimu Chadema hata kama CCM ni chama chao." Aliandika hivyo Godbless Lema. Lakini andiko hilo la Lema, ikumbuke kuwa siku ya mazishi Februari 17, alipopata nafasi ya kuzungumza, mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe aliweza kulalamikia juu ya historia ya Edward Lowassa kuto kuandikwa kwenye eneo la kugombea urais kupitia chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, na ikiwa ni mgombea pekee ambaye ameweka historia kwa vyama vya upinzani tangu kuanza katika nafasi za kuwania urais, kwani yeye ndiye ambaye aliandika rekodi ya kupata kura nyingi akiwa ni mgombea pekee aliyepata kura nyingi kutokea chama cha upinzani. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa mijadala kwa upande wa wapinzani kuhusiana na hayati Edward Lowassa. Ikumbuke kuwa mnamo Februari 10, 2024, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitangaza kifo cha Edward Ngoyai Lowassa aliyekuwa akipatiwa matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi.
Endelea sasa litaambatana na upigwaji wa mizinga salama. Hivyo ndugu wananchi, inaombwa tafadhali tuweni watulivu, na kwa wale ambao tutakuwa eneo hili, inaombwa tafadhali tusizibe masikio yetu. Kama kuna uwezekano, basi funua tu mdomo. Asante.
Inaomba tafadhali tufungue tu mdomo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa tafadhali tuketi.